Wana Yanga wenzangu, mwitumie vizuri fursa mnazopewa na viongozi wetu. Toa maoni yenu kwa uhuru, bila ya woga, lakini mtoe maoni yanayojenga na kuimarisha klabu yetu, maoni yanayoichukua Yanga kutoka hapa na kuipeleka mbele zaidi. Penye upungufu mnasema, penye mazuri mnasifia, penye kasoro mnakosoa. Lakini unakosoa kwa nia ya kutengeneza ili mambo yawe mazuri zaidi kesho na kesho. Usikosoe kwa nia ya kukomoa mjengo. Wewe unashiriki kubomoa. Msiache kusema kwenye mkutano kama huu mkaenda kunung'unika vijiweni. Huo ni usengenyaji, huo ni uchimbi, mambo ambayo hayasaidii kujenga klabu yetu. Yanaleta migawanyiko, yanaleta mipasuko isiyokuwa na tija klabuni. Watu wa namna hii msiwaendekeze. Watu wa namna hii waambieni. Mama yangu Mungu amrehemu, neno la Kiingereza aliyokuwa analijua ndio anasema waambieni kipasna. Mkijenga tabia hii, klabu itakuwa haina wachimbi, haina wasengenyaji. Naambia tulikuwepo mkutanoni hukusema. Usije ukaanzisha ligi mtaani. Yafanya hayo klabu hii wakati wote, na ile neno daima mbele nyuma mwiko itakuwa hapo. Wewe unayesema hivyo unaliishi neno hilo. Jambo lingine lilinifurahisha sana kwenye agenda zenu, masuala ya fedha za klabu yamo kwenye agenda, kuthibitisha hesabu zilizokaguliwa za mwaka uliotangulia na taarifa ya ukaguzi kwa hesabu za mwaka huu, tena ukaguzi uliofanywa na vyombo rasmi vya ukaguzi, sio na makanjanja. Kwa lugha ya kawaida, kwa lugha fasaha, hesabu zilizokaguliwa na mashirika ya ukaguzi yanayotambuliwa na serikali, kwa sababu hesabu hizo ndizo unazopeleka Baraza la Michezo, ndizo mnazopeleka kwa mkurugenzi wa michezo. Hamwezi kwenda kumchukua kwa Kikwete Msanzi huko ametokea Msoga, mnamfanya kuwa mkaguzi, alafu anasema hizi ndio ukaguzi. Hizo hazifai. Ndugu Msola, nakushukuru sana. Huko ndipo kuendesha kisasa klabu. Tumepita vipindi hapa hakuna ukaguzi, mambo vipi yanakwenda vizuri tu, si mnaona tumemfunga jamaa? Yeye mnashangilia kumfunga jamaa, wao wanabomola. Si kubomola Kiswahili au Kikwere basi.
Na uwazi na uwajibikaji katika kuendesha klabu, mnapata manufaa ya nini? Wizi unapungua, udokozi unapungua, na wasiokuwa waaminifu wanakuwa hawana nafasi kwenye hiyo klabu. Kama una kazi, katafute kazi ya kufanya, huwezi kugeuza klabu ndio kazi yako. Maana kuna watu wanageuza vilabu ndio mkukuta wake. Yaani mkukuta, kuna mpango kwenye serikali kunaitwa mpango wa kukuza uchumi na kupunguza umasikini. Unageuza Yanga ndio mkukuta wako. Hiyo sio poa. Hiyo sio poa. Mkishakuwa nao wengi wa namna hiyo, klabu haiendelei. Na mkishakuwa nao wengi wa namna hiyo, wanaotoa pesa zao wanawakimbia, kwa sababu wanataka pesa wakitoa ziende kwa walengwa, lakini kama wakitoa zinakwenda kwenye mifuko na tumbo za viongozi, hiyo sio sawa. Nafurahi kwamba kwenye agenda kuna bajeti ya mwaka huu ya klabu. Lazima mjue mnataka kufanya nini, gharama yake ni kiasi gani, na baada ya hapo mjue mtazipata wapi hizo. Kwa hiyo ndugu Msola, niseme kwa dhati kabisa kwamba unaongoza wewe na wenzako mnaongoza klabu yenu vizuri. Mnaoifanya ni jambo jema, nawapongeza sana, naomba muendelee na utaratibu huo. Huu ndio utaratibu unaostahili kwenye klabu kongwe kama klabu ya